Questions continue to linger on who ordered the evictions that happened at Mukuru kwa Njenga in Nairobi County. This is after Governor Sakaja came and stopped the demolitions, saying that the victims will be compensated. But questions remain, will they really be compensated ama watakuja kubomolewa tena? This is what the residents have to say.
Mimi ni mfanyikazi wa hapa, nilikuwa na kazi ya hoteli, nilikuwa nauza aina vyakula na imekuja tumebomolewa bila notice. Sasa baadaye tumekuja kuambiwa Sakaja amekuja wakati kunabomolewa, akasimamisha, alafu akasema tutakuwa compensated. Baadaye tumeona watu wanatuandika majina hapa, unaona hata leo siko kazi. Sasa hiyo kwangu tuseme tu ni hasara, sababu hata sijui sasa baadaye tutakuwa tunakula nini. Unaona? Sasa baada ya kuambiwa tutakuwa compensated, tumeona watu wanaandika majina, lakini hawaandiki wale watu wanafanya kazi hapa, sababu hata jina yangu haiko hapo. Sasa mimi sijui wameandika akina nani.
Nafanyanga kazi hapa Mukuru kwa Njenga, lakini tuliaffectiwa jana sana, hatukufanya kazi. Tumekuwa ni mambo ya kukimbia tear gas, watu wengine walikufa, wengine waliumia, wako mahospitalini. Gavana Sakaja alikuja jana akatueleza, akasema ya kwamba ubomoaji umestopishwa, lakini hatuna imani kwa sababu vile imestopishwa kuna vishawishi za kwamba watarudi tena. Tukaambiwa tena turudishe kazi, lakini tusiweke permanent. Kwa hivyo tuweke yenye ni ya kubeba, si isikuwe permanent. Na vile Governor Sakaja alikuja akatuambia serikali kuu haijui mambo kama hiyo, na pia serikali ya chini pia haijui mambo kama hayo. Sasa tunashindwa ya kwamba ni nani alitumana tukuja kubomolewa.
Ubomoaji ulianza kitu saa 2:30 hivi mchana asubuhi, na ikafika mahali tukawa sisi tuko stranded juu sasa ubomoaji, kama mimi ni muuzaji wa kuni, nilifika mahali sina mahali popote, nimekanyagiwa kila kitu. Sasa kwa hivyo singefanya nini, kuna kitu niliokoa. Mimi ni mmoja wa wale wameathiriwa sana.
Kuna wakati tulikuwa tumeambiwa na chifu, walitutembelea wakatuambia barabara, sijui ni barabara inapita ama ni kijiji wanataka kumaliza, I don't know, but tuliaffectiwa jana sana. Hatujui sasa ni nini kinaendelea, tunataka watu waambie.
Walibomoa duka yangu ya kuku, na pia hapa venye unaweza ona hapa ni bakery yetu na ilibomolewa mostly, walibomoa kila kitu na wakaenda hata na masufuria and whatever. Tumeona tu watu wakiandikwa majina, mi binafsi sijaona, sijaandikwa. Watu wenye wameandika wanararua hata makaratasi zenye wameandika, wanaenda hivyo na wakaenda, hatujaandikwa so far.
Jana Gavana Sakaja alikuja na akastopisha ubomoaji. Mna uhakika ya kwamba hamtabomolewa tena mkirudisha biashara zenyu?
Hatuna hakika kama ni ukweli, sababu alikuja akatuambia hii kijiji imesimamishwa, hatuwezi kubomolewa tena, lakini but hatujui kama ni ukweli. Mambo ya serikali ni mingi sana, hatuwezi kujua.
Bado hatuko sure cause amesema mara kadhaa. There was a time alikuja akasema ati kama yeye ni governor, barabara ikipita atakuja mwenyewe. Na bado tuliona kama wamekuja na hata na bado ako tu. So alikuja wakapita tena wakatufuruga venye walifuruga ya kwanza. Then alipopita akasema ati isimamishwe, wakasimama. So watu wameanza kurudisha mabanda zao na manyumba zao. So hatujui mbeleni itakuwa aje.
Hata sahii hatuko 100% ati haitakuja kubomolewa tena. Sasa sisi tulikuwa tunaomba gavana wetu atuhakikishie hatutakuja kuona kitu kingine kama hiki yenye tuliona.
But we are hoping that hatutabomolewa tena. Vile alikuja, we are just hoping so.
Amesimamisha, lakini wenye wanabomoa sasa, unajua wamesema imesemekana si watu wa, yani sio, haikuwa mpango wa serikali. Sasa hatujui wenye walikuwa wanabomoa bado wanaweza kuja tena, tuko na woga.
Probably one word uko nayo kwa MCA na kwa Gavana Sakaja.
Sasa mimi nasema kwa hawa wakubwa wetu hivi, waungane together, waone venye wanatusaidia sisi hapa. Tumekaa ndio tunatafutia watoto wetu, tuko na watoto wanasoma. Kama mimi saizi niko na mtoto amejoin university, na hapo ndio natafuta kutoka huko, sina maana, sina mahali pengine naweza enda kutafuta, na kazi imekuwa shida. Sasa hiyo biashara yetu ndio ya maana sasa, watu angalie, tukae hapa tuendelee kufanya kazi yetu.
Mimi ningeambia Sakaja ya kuwa atuangalie hapa watu wa Mukuru, juu hapa ndio most of people wanapata riziki yao, watoto wanasomea hapa, Na tunaumia. Unapata kama saa hii alisema ya kuwa atacompensate wenye wameumia, na hakika watu wamekuja hapa kuandikiwa hata wenye hawajaumia. So watu wamekuja wamefika hapa wanapita, sisi hata hatujaandikwa na ilikuwa tuandikwe hata sisi tu compensate, tupate at least hasara tulienda. So mpaka sasa hatujui wameandika watu gani. Watu wake walituma wamepita hapa hata hawajatuandika. So ninashangaa yeye akituma watu afuatilie ni watu gani wanaumia ama hawajaumia. So at least aangalie wenye wameumia kama sisi tuko hapa.
Christabel Njeri, and this is PMTV.